Hello, Joseph Malago hapa. Sasa nina wazo. Mheshimiwa Chalamila, mkuu wangu wa Dar es Salaam, kaka yangu. Hebu siku moja naomba uje ututembelee kwenye vituo vyetu vya mwendokasi hasa majira ya jioni. Watu wa Dar es Salaam wanaotumia mwendokasi kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 10 ni watu wanaoenjoy sana, lakini kuanzia asubuhi alfajiri watu wanavyoenda makazini na jioni watu wanavyorudi makazini, kaka yangu ni kilio. Kaka yangu, kwenye hivi vituo vya mwendokasi hatuna vyoo kaka yangu, watu wanasimama muda mrefu sana, gari hapana. Kwa hiyo tujitahidi sana mheshimiwa wangu kaka yangu Chalamila, tuweze kuboresha hili swala. Kwenye vituo vya mwendokasi hamna vyoo. Wakina mama wajawazito wanasimama mpaka wanaanguka, hamna gari. Alafu kuna hili swala Mheshimiwa Spika, kuna hizi gari zinaitwa express. Express inaanza kutembea kutoka ikishajaza watu pale gerezani inaenda kusimamia Manzese. Hiki kituo cha Msimbazi inakuwaje Mheshimiwa Spika? Gari ianze kuwa express ikifika fire, gari zote zinazotoka Msimbazi, amini zinazotoka gerezani zikifika Msimbazi zisimame zichukue watu. Hata kama itachukua watu wawili itakuwa imewasaidia. Mtu anasimama saa 4 gari zinapita tu, eti ni express, ni express. Express ianze kuwa fire. Kwa sababu fire tayari tuna magari yanatokea wapi mheshimiwa wangu? Kuna magari yanatokea Kivukoni. Kivukoni tuna magari yanapita pale fire. Kwa hiyo pale gari ikiwa express ni sawa, lakini express kuanza kuwa gerezani alafu ije ipite pale Msimbazi isichukue watu hata wawili, hili ni kosa kubwa sana Mheshimiwa Spika. Tuliangalia hili. Uongozi wangu wa mwendokasi vipi? UDART. Yaani kwa kweli hamna kitu mnachofanya. Tunaomba tu tuambie ukweli. Naombeni mboreshe. Mkurugenzi wa UDART sijui ni nani? Kaka yangu Chalamila ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia haiwezekani mkuu wa mkoa wa Arusha anakuwa yuko hit kila siku, yuko hot. Sisi ni Dar es Salaam na ambao ndio mji mkongwe, ambao ndio sisi tuko mjini, alafu sisi tumelalala. Mheshimiwa wangu, naomba tuliangalie hili. Haipendezi sana. Cancel.